Asifiwe. Watu waigizo mahali walipo.
Unajua Ningwa, kwa kipindi hichi ambayo niko na wewe kwenye mahusiano yetu ya uchumba mpaka nimekuvalisha pete, sio jambo rahisi.
Ndio.
Alafu pia najivunia, umeona eh? Kwa hiyo mikakati yetu ambayo tumeipanga mimi na wewe tuendelee kumngoja Bwana mpaka tukafika.
Ni sawa, lakini siku hizi Frenki sikuelewi. Yaani kuna vitabia tabia unavyo, yaani umebadilika. Sijui tatizo ni nini.
Mimi sidhani kama nimebadilika, sioni kama nimebadilika. Ni kwamba tu ni majukumu yamezidi kuwa mengi, alafu pia masuala ya huduma nayo hivyo tu, yani nafanya tu.
Kwa hiyo usiniambie sasa hivi, yani baada ya wazee wa kanisa ni wewe umeshapandishwa cheo sasa hivi.
Nina mkakati wa kuelekea huko kuwa mzee wa kanisa, lakini sasa hivi bado nafanya fanya naweka weka mambo sawa, lakini nitabadilika. Mtu nitabadilika na kuahidi.
Haya.
Sawa mama. Alafu nataka unisindikize mara moja kanisani, nina kazi kidogo, kwa namba tu ni escort mpaka kanisani.
Sawa, mimi sina usemi.
Sawa mama?
Sawa.
Haya tuende. Mimi nakupendaga unajua.
Haya.
Twende.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu rafiki yangu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu kae.
Mambo
Poa. Umenikuta na fuafua hapa mzima.
mzima? Ehe, habari za kupotea.
Nzuri.
Mbona sikuoni kanisani siku hizi, huji mikesha, praise umeacha, nini shida?
Nipo tu ndugu yangu. Niko tu hapa nyumbani kama unavyoniona.
Nipe habari.
Hivi. Sasa nikae vizuri. Hivi hujamuonaona Frenki huko kanisani?
He, Frenki, hata aje kanisani hata siku moja nakwambia.
Ehe.
Kwani kuna shida gani?
Haji kanisani?
Eh.
Je, tabia zake. Yaani hujui maana mimi siku hizi ananichanganya. Yaani simuelewi Frenki kabisa. Ananivuruga hii akili.
Yaani, Frenki kawa kubu shoga yangu. He. Nisikwambie, Frenki sana anatoka na yule msichana pale sijui anaitwa Ana.
Msichana yupi huyo?
Ana nakwambia.
Ana yupi? Ana yu. Hem niambie vizuri.
Nakwambia ana huyo huyo nilikuta pale vichochoroni pale nyuma nyuma kwenu.
Yesu wangu.
Ana huyo.
Kwa hiyo Frenki amefika kiasi cha kunichanganya akili kiasi hicho.
Ha. Yaani kwa Frenki anakuja na yaani Frenki. Ha.
Yaani ukikutana naye anakuambia yani ni amebanwa siku hizi, sio ameshakuwa mzee wa kanisa, mambo ni mengi yani.
Frenki kanisa kaacha. Siku hizi yani ni mabaya sijui nini, yani Frenki ameharibikiwa kabisa. Kaa kubuu.
Kwa hiyo shoga yangu umekuja kunipitia.
Yaani nimekuja kupita twende kanisani, praise leo mazoezi.
Na ulivyoniambia sina hata muda ya kwenda kanisani. Hata hizi nguo sifui tena. We nenda tu.
Jamani. Haya, bye.
Aya.
Ehe, bora nimekukuta. Unajua sina muda wa kupoteza.
Eh. Kwa nini?
Kama kuna mzee wa kanisa huko huko. Hamna mzee wa kanisa huko.
Ah, hamna, hamna, hamna.
Sasa sikiliza.
Mm.
Sisi kwa makini.
Mm.
Nisikilize kwa makini vizuri.
Kabisa.
Unajua mimi sasa hivi natoka na wewe.
Mhm.
Achana yule kinyamkera yule.
Mm.
Niko na wewe. Sasa nakuomba maneno maneno kuambia marafiki zako kwamba mimi natoka na wewe, naomba usimwambie mtu.
Mhm. Nisiwaambie kivipi?
Tusubiri wakati wa Bwana ukifika tutatangaza ndoa kanisani.
Ndo wakati sasa nisiwaambie kivipi?
Nisikilize, nisikilize kwa makini.
Mhm. Mhm.
Kule kanisani kuna wana maombi wa siri siri, wanaomba maombi ya kututenganisha. Ukisema tumeharibu.
Hey, mwenzangu, hey, mi lazima nikaambie mashosti zangu.
Wewe nisikilize kwa naomba.
We, hey, tena nikiwaambia wana maombi watatuombea, watakesha, mkesha kila siku.
Watakuombea. Watakuombea.
We, watatuombea.
Kabisa watakuombea.
Kwa sababu ni mpango wa Bwana.
Wewe tukuja kwanza. Tufanye kwanza siri mimi na wewe.
Ehe. Mi sitaki mwenzako.
Naomba nisikilize sasa.
Kwanza au mashosti zangu. Mbona angalia angalia huko? Au mashosti zangu kwanza nikiwaambia. Ukiwashtukiza utashangaa bukubuku kwenye vikapu, lakini nikiwaambia mpaka sasa hivi, kuanzia sasa hivi nikiwaambia Msimbazi. He, nakwambia, mimi nakwambia na mimi nawaambia, naenda kuambia. He, kwa nini siwaambie? He.
Naomba basi nielewe, tusubiri wakati wa Bwana ukifika.
Hapana, mimi naenda kuambia.
Nielewe basi. Nielewe, sawa?
Ila sijui, labda nitajaribu.
Bora ujaribu lakini usimwambie mtu. Twende basi na hii.
Nitajaribu.
Twende out.
Nitajaribu.
Wewe. Frenki.
Aningwa.
Siku hizi sikuelewi, mbona unanipita au nimekuwa mweusi sionekani?
Unajua sasa hivi nina mawazo mengi, nina kazi nzito imenikaa.
Wangu.
Yaani juzi tuna kongamano, ati juzi tuna kongamano, yani wiki ijayo tuna kongamano. Juzi nimetoka kufanya semina na baba, yani hapa nimechoka, hapa nakwenda kanisani, kuna mambo nataka nikamalizie. Kwa sasa nakuwa na akili inajaa inajaa.
Yaani kweli Frenki unakosa hata muda kidogo. Kwa hiyo unataka kuniambia kanisani baba unakesha kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili?
Sasa ndo kama nilivyokuambia ile siku nakuwa kuwa mzee wa kanisa, sasa lazima niweke mambo sawa.
Ah, Frenki unitendee haki mwenzio.
Mambo ya kikanisa sasa hivi. Usijali Aningwa, mimi na wewe ni kitu kimoja. Umenisikiliza?
Au umeshapata wana maombi wenzako?
Mimi utumishi wangu nilikuwa nao mimi nitembee na nani zaidi yako wewe? Alafu hapo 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 Aningu, hapo hapo Aningu umeikumbusha. Nilikuwa nakwambia hivi sasa hivi. Yale mahusiano yetu mimi na wewe naomba usimwambie mtu kwanza. Kwa kipindi hichi tuweke siri.
Kwa nini? Kwa nini?
Sawa? Tuweke siri kwanza. Sasa unajua sasa tunasubiria wakati wa Bwana ukifika.
Swala la Mungu weke siri? Hapana, huu ndo wakati wa Bwana, ndo maana tutakuwa kila mtu ajue.
Wakati wa Bwana bado hujafika Aningwa. Mimi sasa tuweke siri kwanza. Kwa maana ngoja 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 ngoja. Juzi nilikuwa kwenye kongamano na mzee, tulikuwa kwenye chumba cha mkesha.
Ndio.
Tunakesha na baba pale, naomba naomba. Walikuja wanawake sita. Wanapambana mimi kwenye ulimwengu wa roho. Wanasema wewe kijana hutamuoa Aningwa, hutamuoa Aningwa. Mimi sitamuoa Aningwa. Nikakumbuka kuna mtu basi tulikuwa tumemwambia, kama kuna mama watu ulimwambia usimwambie tena eh. Yaani tufanye siri kwanza Aningwa.
Yaani
Napiga nateseka na hizi ndoto. Nateseka na hizi vita.
alafu kuna vitaarifa taarifa nimevisikia. Na nikirudi kwenye ulimwengu wa roho, juzi nilipata taarifa kwamba kuna mwanamke nilikuwa nashindana naye sana kwenye ulimwengu wa roho kuhusu mahusiano yetu.
Nani tena?
Alafu na vitaarifa nilivyopata kwamba wewe unatembea na Ana.
Ana rinda rabo siki ripopo.
Sasa mnazidi kunichanganya.
Mimi natembea na Ana. Mimi natembea na Ana.
Kwani kuna Frenki gani mwingine?
Mimi natembea na Ana.
Kuna Frenki gani mwingine?
Wewe unaonaje? Mimi natembea na Ana. Mimi nakisha kanisani naomba, namwambia mtumishi wangu nitembee na Ana. Hata yule Ana yule ambaye anasifika pale kanisani kwamba ni kiruka njia. Mimi sitembei na Ana.
Kwani Yesu mwanamke?
Sasa ni mwanamke lakini mimi sitembei naye. Kabisa, sitembei na Ana. Kabisa napinga. Sitembei na Ana.
Hizo taarifa unazoongea ni za ukweli.
Sitembei na Ana kabisa. Wewe niamini. Alafu kama nilivyokuambia basi tufanye siri. Tufanye siri basi mahusiano mimi na wewe Aningwa. Aningwa.
Tajitahidi kwa kweli.
Mama huyo. Leo umependeza.
Nitajitahidi. Kawaida, asante.
Alafu sikiliza, leo nataka nikutoe dina leo. Sweet dinner.
Na hata hivyo sijala, tufanye tu haraka.
Twende. Si. Leo Ana bana. Nimekuita hapa. Leo nimesikia tule dina leo ni tusherekee.
Wacha we.
Unajua tena
Na hiyo hoteli ilivyokuwa kubwa, mwenzako nishazoea mgahawa.
mimi nafahamika. Mimi ndo mtoto wa mtumishi Mathayo mimi.
Wacha we.
Ala. Yaani mimi tunafahamika kabisa.
Hey.
Yaani leo hapa utakula.
Yaani, unajua sijagenga hii Mount Meru Hotel hapa baba. Hey. Naipita pita njiani.
Kula mama, usioko nyumbani.
Acha tu.
Sawa.
Jamani chakula kitamu.
Wacha wewe jamani.
Acha.
Nafurahia sana kukaa na wewe.
Acha.
Umesikia? Yaani
Ni macho yangu au naota? Au nimeona vibaya? Nimeona mtu kama Frenki hivi na mwingine kama Ana. Ngoja nirudi kwanza huku nilikotoka.
nimefurahi sana sana.
Yesu wangu. Hivi mtoto mimi ananichanganya nini eti jamani? Mbona mimi mtu ananichanganya akili kiasi hiki? Frenki.
Kama tulivyosema juzi, yani nakwenda kwenye mkutano na baba. Kwa hiyo naomba wale wanakwaya wasimamie. Mimi nitakuja.
Na usinichanganye. Yaani naomba usinichanganye kabisa Frenki. Kwa hiyo hapa ndo kwenye semina.
Wewe vipi, kuna jipya hapa? Kuna jipya?
Ana. Ana, hata wewe rafiki yangu.
Mimi ni mwanamke kama wanawake wengine. Ha, rafiki nitafe binti eh?
Ana, unajua kabisa wewe ni shemeji yako.
Si rafiki.
Aya ni ukweli.
Jamani, tupo hotelini tusifanye aibu.
Eti.
Kwa hiyo Aningwe tutaongea.
Na alivyokunja uso, bundi si bundi.
Tutaongea. Ubaki salama.
Inaniuma kwa kweli. Nimemkabidhi maisha yangu. Nimemkabidhi moyo wangu. Nini hiki ananifanyia? Nimeumia sana. Ila Mungu atalipa.
Wewe, hebu ngoja kwanza.
Hivi Ana, juzi umetoka Mwanza, nimekulipia nauli ukaenda tu unafanya nini?
Aha.
Leo hii unataka kwenda Dar Mlimani City kufanya nini?
Ngoja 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 kwanza. Hey, hivi nafikiria text yangu leo kutumia nataka niende MCT mama. Mashosti zangu wananiita niende MCT. Hey, yani wamejiremba. Yaani wamesema watajiremba zari si zari.
Mimi hapa nipo sina hata 50, sina hela kabisa.
He, kwa hiyo ufanyaje? He? Wewe mpaka vile dume suruali eti huna hela.
Oi, mambo. Ai ai ai. Uko poa?
Oh jamani.
Nimekumisi sana, sijakuona muda. Upo? Niambie.
Hey, umeni surprise hivyo jamani.
Zatoka muda. Da, mwanangu alafu da, ulikuwa mdogo mwanangu, sasa hivi umependeza.
Yani acha tu.
Da, umebadilika sana.
Yani
Wewe. Nikwambie kitu. Yaani sasa hivi mimi nimekuja kwa ajili yako. Umeona? Nimeshuka na ndege jana usiku. Sijalala usiku, yani kama vile upepo wa kisulisuli ulikuwa unanivutia kwako. Umeona? Yaani nilikuwa nakutafuta.
Kona niotaga mwenyewe.
Ndo sasa nilikufanyia surprise, nimekuja kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Sawa? Kwa hiyo usijali, mimi leo nataka nikutoe dina, usijali, sawa?
Aya.
Na kwanza ngoja nikuulize swali. Huyu ni nani?
Hey, mpiga drama kanisani kwani hujui?
Wewe. Hapo ndo maana nimekushangaa nikasema siku hizi umekuwaje unatembea na watu wa ajabu ajabu ambao hana hela.
Wa ajabu.
Hana hela, hebu muone kwanza alivyo.
Hana kazi. Inamfaa yani ufanye mlinzi pale hotelini kwenu.
Muone tu. Au sio? Twenzetu mama.
Ile simu nimebeba haipo.
Aningwa. Aningwa mama. Habari yako?
Samahani, wewe nani?
Umenisahau mimi Frenki.
Sikufahamu.
Aningwa, Aningwa.
Samahani.
Aningwa, nisikilize dakika 5 Aningwa.
Na haraka, kuna kazi naiwahi mara moja.
Najua una haraka, naomba mama, naomba nisaidie, naomba dakika 5. Aningwa nisaidie Aningwa. Najua nimekukosea Aningwa, nimekuumiza, ila mimi nimeumia mimi Aningwa. Aningwa mimi nimeachwa Aningwa. Aningwa nisamehe mimi, sitarudia tena nakwambia. Sitarudia tena Aningwa. Niko chini ya miguu mama, nisamehe naomba. Najua maumivu ya moyo Aningwa, nisamehe.
Sasa ngoja nikuulize kitu Frenki. Wewe ungetulia sehemu moja, haya yote yangekukuta.
Nitatulia mama. Nitatulia. Sasa hivi nitatulia kabisa. Na kuapia nitatulia.
Frenki, umeshaniweka kidonda kwenye moyo wangu, sikihitaji tena, nililonalo linanitosha.
Aningwa nisamehe Aningwa. Sikiliza, Sitaharibu tena, wanasema nitaukava. Naomba nisamehe Aningwa, nisamehe, sitarudia tena.
Mi nimekusamehe, lakini mahusiano yetu sasa hivi yatakuwa kwenye uangalizi kwa kweli.
Haleluya. Tena.
Mi yenyewe moyo wangu pia naupenda, sitaki uumizwe.
Hata mimi nakupenda. Sitakuumiza.
Sawa, ngoja mimi kuna vitu nawahi hapo mara moja, nikirudi nitawasiliana na wewe.
Tutawasiliana Aningwa. Nashukuru sana, asante.
Usijali. Aya.
Asante, ufike salama Aningwa.
Aya.
Asante. Oho!
Shikamoo. Shikamoo.
Mambo.
Poa.
Ujambo?
Jambo.
Sasa bora nimekukuta. Nilikuwa natafuta chance kukuona wewe mtoto wewe. Unajua sasa unaimba pale madhabahuni, yani unaniburudisha moyo wangu. Yaani sasa unaimba zile sifa, mimi sisikilizi sifa na kusikiliza wewe.
Kivipi?
Haleluya. Yaani umetokea kunivutia na kupenda binti.
Hey, wewe vipi? Mimi huwa.
Acha basi taratibu sasa.
Nini?
Wanasema ng'ombe hazeeki maini. Sio ndevu hizi hazina maana hizi.
Kwa hiyo wewe baba mtu mzima, mimi mwanafunzi, unataka nini mimi?
Mimi Amina, usifanye hivyo.
Nisifanye hivi nini?
Tutafanya siri.
Sitaki, mimi sikutaki, mimi mwanafunzi.
Mimi nitakusomesha chuo.
Nitakusemea kwa mchungaji.
Usiseme kwa mchungaji. Baba Mathayo ataje kuniulia hapa kwa madhabahuni.
Mimi sitaki. Mimi sitaki, sitaki.
Usimwambie baba.
Wewe mtu mzima hivi, kwanza babangu mimi ataniambia mimi nimekuwa mama mimi.
Mimi si bado mdogo mdogo. Wewe unaona kijana niko tafu.
Sasa mimi sitaki, mimi nasoma.
Bana wewe awe.
Kwanza mimi unanichelewesha, mimi nataka niende tuition.
Asikucheleweshi.
Sitaki, mimi sitaki.
Sikucheleweshi. Acha bana.
Mimi sitaki. Wewe kwanza wewe si unatoka na Aningwa wewe.
Mimi Aningwa?
Eh.
Aningwa nani?
Aningwa ile pale kwenu pale karibu na kina Ana.
Sasa mimi naweza kutoka na Aningwa?
Eh.
Aningwa yule mtu amekaa tu hajakaa yani hajakata kiromantic, yani yupo yupo tu.
Eh. Kwani mimi ndo nimekaa kiromantic? Wewe ukoje?
Kwa sababu mtu mwenyewe anakaa mtaa ambao si mtaa hapa. Oh, mtaa. Mtaa huwa nyuma hapa.
Endelea.
Nilikuwa naongea na watoto, mtoto akawa ana
Ulikuwa unaongea na mtoto, wewe na yeye na mimi Aningwa, nimetokana wapi na nyie?
unajua Aningwa, unajua Aningwa, unajua Aningwa, nisikilize kwa makini Aningwa. Nakupe
Frenki, mara ya ngapi hii?
Nimekamatika leo.
Frenki, mara ya ngapi hii?
Basi Aningwa, usilie sasa, usilie Aningwa.
Mara ya ngapi hii, Frenki?
Aningwa, kweli sitarudia sasa hivi, nakiri. Nipeleke kwa mtumishi Matomi, mimi nakiri kwamba sitafanya kosa lolote Aningwa, nikubali,
Frenki, inatosha.
Aningwa, nisikie.
Umeniumiza vya kutosha.
Niko radhi kwenda kukiri kwa mtumishi kwamba mtumishi nimekiri.
Frenki, siwezi.
Aningwa, naomba Aningwa.
Siwezi Frenki.
Aningwa.
Ni mara ya tatu.
Najua nimenisamea.
Bado unanikejeli.
Aningwa, nisaidie Aningwa.
Kweli.
Mwanangu Frenki, Bwana asifiwe mwanangu. Binti yangu, Bwana asifiwe.
Amina baba.
Kijana wangu, mbona umepotea sikuoni siku hizi kanisani?
Mtumishi nipo.
Ndiyo.
Nakumbuka juzi tulikuwa kwenye kongamano mimi na wewe, sawa mtumishi?
Kama siku hizi sikuoni kabisa kanisani.
Kanisani nakuja naweka tu mambo sawa na mwenzangu.
Mwanangu umepotea. Alafu binti yangu, mbona unalia? Kuna shida gani?
Hamna tatizo baba, labda muulize Frenki.
Embo naomba tuende ofisini tukaweze kuzungumza zaidi, kwa sababu inaonekana ni jambo kubwa sana na zito sana.
Mtumishi wewe tangulia ofisini, mimi nakuja sasa hivi. Nakuja muda si mrefu.
Twende ofisini.
Wewe tangulia na Aningwa.
Kijana, twende ofisini.
Mtumishi tangulia na nakuja.
Twende ofisini. Naomba tuongozane wote twende ofisini. Karibu. Karibu mkae. Sasa mwanangu, hebu nieleze kuna shida gani kwani?
Baba, mimi kama nilivyokuambia mwanzo, sina tatizo, labda umuulize Frenki.
Frenki.
Naam.
Kwani umemfanya nini mwenzio?
Ni mambo tu ya ni mambo tu tulipishana tu kauli mtumishi. Ila kiukweli mtumishi, nahisi nitakuwa nina shida. Kiukweli nimemuumiza mwenzangu.
I see something.
You see something?
Naona kitu.
Nini tena?
Naona ndani yako kuna roho inakusumbua. Kuna ile roho ya kutamani tamani kila sketi zinazopita mbele yako. Alafu inavyoonekana hii roho hii ni asili ya kwenu. Ni asili ya kwenu. Maana hata mtumishi Florence alifundisha akasema kila familia ina nguvu ya uzinzi kwao. Kwa hiyo naona hiyo roho inakusumbua. Kwa hiyo inabidi tukaishughulikie, tusichezee hiyo roho. Sasa inabidi tuvae sura ya kazi alafu tuipige hiyo roho.
Kwa sasa hivi?
Yeah, tunaipiga hiyo roho ya kutamani. Umesikia? Katika jina la Yesu Kristo, pepo la uzinzi toka, achia katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah, hallelujah. Rika mandarabo sheketerere. Glory Jesus. Mwanangu. Rika mandarabaya. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Rika ndererebo shokorabasaya. Mungu wa majeshi, karibu kwa ajili ya mwanao. Umsaidie mwanao. Ganga moyo ambao umeumizwa na mahusiano. Iko rabashana rabakori basaya. Mungu msaidie, maana ni moyo uliojeruhika Bwana. Karibu gange moyo huu tena. Ika rabakoria. Oh. Moyo, moyo, moyo. Shida ni moyo. Na Mungu afanye kazi na moyo mbovu. Haleluya, haleluya. Mwanangu, mwanangu.
Ndio baba.
Hebu nieleze, maana hili swali, hili jambo ni kubwa sana na zito sana. Nimejaribu kubadilisha gia ya maombi lakini naona bado kuna shida. Hebu nieleze mwanangu.
Kweli baba, kama nilivyokuambia mwanzo.
Ndio.
Sina tatizo, ila kwa vitu ambavyo Frenki amenifanyia, kweli nimeumia sana moyo wangu.
Umeumia moyo?
Baba, si chini ya mara tatu nimemfumania Frenki akiwa na mwanamke wengine.
Hayo yakasababisha majeraha ya moyo.
Amesababisha maisha yangu mimi kubadilika. Nimeacha shule kwa ajili yake. Hata huduma kanisani situmiki ipasavyo kwa ajili yake.
Kwa hiyo ulimkabidhi Frenki moyo wako?
Ndio baba.
Oh, mwanangu ulikosea sana. Maana Yesu Kristo anasema nipe moyo wako. Ukiwapa wanadamu moyo wako watauchanachana na mwishowe watautupa jalalani.
Hata hivyo isitoshe baba, yaani kwa sasa hivi nimekuwa ni mtu wa hasira.
Umekuwa
Hata wazazi wakiniongelesha nakuwa na hasira juu yao.
Kwa sababu
Haya yote ni kwa sababu ya Frenki.
Unajua shida si Frenki. Shida ni moyo uliojeruhika ndio unasababisha hayo yote mwanangu. Ngoja nikwambie mwanangu, hayo yote yametengeneza majeraha ya moyo, na kama kijana ilikupasa uyashinde, na uliposhindwa kuyashinda ndio maana mpaka leo hata kanisani huwa hauji mwanangu. Ulikuwa vizuri, ulikuwa unaimba praise vizuri, lakini kwa sababu ya majeraha ya moyo ukaacha kuja kanisani. Ngoja nikwambie mwanangu, dhambi isikufanye ujitenge na Mungu wako. Dhambi isikufanye ukakimbia kanisa, bali dhambi kufanye ukimbie magotini pa Yesu.
Amina baba.
Lakini ngoja nikwambie, sikwambii kwamba ufanye dhambi, hapana. Usifanye dhambi, epuka dhambi, kimbia dhambi. Naomba niwaombee Bwana wasaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwaminifu, wasaidie wanao hawa, uwavushe, uwaokoe, waokoe na tamaa za ujanani, uwasaidie Bwana Mungu, wafanye kuwa viumbe vipya ndani ya ufalme wako, maana umesema umewaandikia vijana, maana wao ndio wenye nguvu na neno la Mungu liko ndani yao, nao wanaweza kumshinda shetani. Mungu wasaidie, kana kama kuhani Bwana, ninawabatiza tena na kuwarudisha kundini mwako katika jina lako Yesu Kristo, amen. Asa wanangu, ngoja niwasi jambo moja. Kama vijana wa kanisa langu, ni kweli najaribu sana kuwasaidia, naenda mbele za Mungu kila wakati kuomba kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya vijana wa Nayoth, lakini vijana wengi mnaingia kwenye mahusiano ya mapenzi ingali bado ninyi ni wadogo. Kwa hiyo wengi wenu mmeingia kwenye ndoa bado hata mko chini ya miaka 20. Ni jambo ambalo limeumiza sana, la limerarua mioyo ya watu, na baadhi yenu mmeshindwa mpaka kutumia vile vipawa na karama ambavyo Mungu aliwapa. Na jambo jingine, vijana wengi mmekuwa ni watu wa kufuata fashion, na ngoja niwaambie madhara kupata fashion, maana iko siku na yenyewe yatakufashion. Maana siku hizi hata vijana wa kiume mienendo yao, tembea yao karibia ifanane na jinsia ya kike. Bwana asifiwe wanangu.
Amina.
Biblia inasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usafi, usafi wa mwili, usafi wa roho na mavazi. Usivae mavazi ya kubana. Baba alisema wanaovaa mavazi ya kubana, ninaweka tu alama pale, utamalizia jibu mwenyewe. Kwa hiyo vijana wa kwangu, ninawasihi sana, mwe waaminifu, mpende Mungu, msifuate dunia, na hatimaye mtashinda na mtaurithi ufalme wa mbinguni. Basi Mungu abariki na amani ya Bwana iwatangulie.
Lakini baba, ndo tumerudiana au?
Haleluya. Oh, rika manda bosheterere. Nimegundua mahusiano yenu hayakuwa mahusiano ya kimungu, yalikuwa ni nguvu ya giza kama nilivyokuambia, ni madhabahu ya kwenu, asili ya kwenu. Kwa hiyo ndio yaliyokusababisha. Kwa hiyo niseme tu hamkuwa mahusiano ya kimungu, ni mahusiano ya nguvu za giza. Kwa hiyo mahusiano ya kwenu mtulie, Bwana atakupa wa kwako kwa wakati wake, na pia atampa binti yangu wa kwake wa kufanana naye kwa wakati wake.
Amina baba. Amina.
Mbarikiwe na Bwana sana wanangu. Mungu awatangulie.
Asante baba.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hili ndio igizo letu linaitwa Jeraha la Moyo, na pia tunamshukuru mtumishi wetu Peter, naomba apunge mkono. Ndiyo mwalimu wetu na ndiye aliyetufundisha. Tunashukuruni sana, asante.